Nilizima taa kwa sababu yule ni kakaangu, sikutaka kumuona akiwa kwenye hali ambayo alikuwa nayo.
Mm. Aha.
Nilivyozima taa nimtafutie nguo, umeona, nimbadilishe, nimvalishe baada ya kumkuta kwenye ile hali.
Mm. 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 Aha. Na hukuwa na wasiwasi kwa sababu maana yake alikuwa ni chizi, ni kichaa?
Sikuwa na wasiwasi kwa sababu hali yake naifahamu, ni mtu ambaye hayuko vizuri kwa kweli.
Aha, okay. Baada ya hapo nini kiliendelea?
Kwa kweli ni kitu ambacho cha kusikitisha.
Mm.
Cha kusikitisha sana.
Pole sana.
Lakini natamani kila mtu afahamu hichi kitu.
Mm. Mm.
Kweli katika harakati za kumtafutia nguo alikuja akanirukia.
Mm. Mm.
Baada ya kunirukia na yule mtu, unafahamu watu wakishakuwa kwenye hiyo hali
Mm. Ya, nafahamu anakuwa ana nguvu sana.
wanakuwa wana nguvu sana.
Eh.
Nikashindwa namna ya kumzuia.
Mm.
Akaniingilia.
Ah, akakuingilia.
Akaniingilia kimwili.
Na wakati huo ulikuwa umeshawahi kuingiliwa kimwili au ilikuwa hamna?
Hapana, bado nilijitahidi sana kujitunza kwa sababu kabla ya awali yoyote mamangu aliniambia, mwanangu, nilikuzaa ukiwa na matatizo sana, na kuomba mwanangu, tafadhali usije ukaja kusubutu kushika mimba mapema na usije ukamsogelea mwanaume.
Mm. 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 Mm.
Wanaume wapo waongo, lakini usije ukamsogelea mwanaume kirahisi hivyo.
Ah, kwa maana hiyo ulikuwa hujawahi, kakako ndo alikuwa wa kwanza.
Kakangu ndo alikuwa wa kwanza.
Labda siku hiyo wakati anakuingilia labda ulijisikiaje?
Nilijisikia vibaya, ni maumivu ambayo niliyapata makali sana.
Mm.
Ni maumivu makali sana ambayo niliyapata kwa kweli.
Okay. Na baada mambo vipi mpenzi mfuatiliaji wa chaneli hii? Kama ni mara yako ya kwanza kuweza kupita katika ukurasa huu, tunaomba uweze kusubscribe, kulike, kushare na kutani on notification. Na kwa kufanya hivyo utakuwa umejihakikishia kupata new update ambazo zitakuwa nakujia hivi punde. Na dada, mambo vipi?
Safi.
Eh bwana, tulikuwa tumekuja tuweze kupiga story na wewe juu ya kile kisa ambacho ulitusimulia nyuma ya kamera. Kisa chenyewe kikoje labda dadangu?
Kisa changu mimi ni kwa kweli ni kinasikitisha sana.
Ongeza sauti kidogo.
Kinasikitisha sana kiasi kwamba mpaka leo inaniuma na kipo moyoni, ila nimeona ni bora tu nikiseme
Mm. Mm.
kwa Tanzania akisikie.
Mm. Shida ilikuwa ni nini?
Shida iliyokuwepo kubwa
Mm.
kwenye familia yetu, tuko wanne, wa kike tuko wawili na wa kiume wako wawili.
Mm. Mm. Eh. Eh.
Lakini Mwenyezi Mungu alivyombariki mama yetu, au tuseme alivyowabariki wazazi wetu, alitubariki wazima tukiwa watatu, na ambaye kidogo hakuwa vizuri ni mmoja, na huyo mmoja ni wa kiume.
Mm. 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 Ni kwamba hakuwa vizuri yani kwa upande wa nini?
Alikuwa kama amezaliwa kwenye ufahamu wake wa akili hakuwa vizuri, yani kama ni chizi.
Eh.
Ila ndio hivyo.
Aha, na baada ya hapo nini kiliendelea?
Kuna siku
Mm.
ilikuwa kuna sherehe sehemu, yani kama harusi.
Mm.
Babangu mimi ni mtu wa safari nyingi sana.
Mm.
Nyumbani pale mara nyingi tunabaki na mama pamoja na sisi watoto tuliopo.
Mm. Eh.
Ila dada yangu alishaolewa.
Mm.
Kaka yangu mmoja aliajiriwa.
Eh.
Ikiwa mimi nikiwa nimebaki nyumbani pamoja na huyo kaka yangu mwingine mkubwa.
Na huyo kakako. Mm. Ni kwamba wewe ni wangapi labda kwenye familia?
Mimi ni wa nne.
Aha. Baada ya hapo ulivyobaki kwenye na yule kakako, ni nini kiliendelea?
Huo usiku ambao ulitokea kuna kisa ambacho kilinipata.
Mm. Mm.
Mamangu alikuwa ametoka, alienda ukumbini.
Mm. Mm.
Sikuwa na ndoa jirani yetu, mtoto wake alikuwa anaoa.
Mm. Mm.
Then mamangu akawa ameenda ukumbini. Usiku kama saa 4 hivi, huwa anapenda sana kupumzika mapema.
Mm. Mm. Na wakati huo ulikuwa na umri wa miaka mingapi?
Wakati huo nilikuwa na umri wa miaka 19.
Ulikuwa na umri wa miaka 19. Na ulikuwa bado unasoma au ulikuwa umeshamaliza?
Nilikuwa nimemaliza kidato cha 4, kidato cha 4.
Labda ulikuwa umemaliza. Eh. Aha.
Yeah.
Ehe, okay. Tuende kwenye story. Baada ya hapo saa 4, ehe.
Hiyo saa 4 nilikuwa nimepumzika kwa sababu kakangu mimi ndio hivyo yuko vizuri.
Mm. Mm.
Naye pia kuna chumba chake ametengewa.
Mm.
Lakini Huwa tunatakiwa kuwa naye makini sana, kwa sababu kuna muda anakuwa yani anatoa mavazi yake, akiamua kutoka nje anatoka vile vile, kitu ambacho hatukipendi.
Mm. Mm.
Kwa hiyo unakuta muda mwingi tumemweka ndani mwenyewe.
Ah.
Ingawa ana siku na siku.
Ah, wakati huo wazazi maana yake walikuwa bado hawapo.
Wazazi walikuwa hawapo usiku.
Ah, wameenda kwenye harusi.
Mamangu kaenda harusini, babangu mimi ndo kama hivyo mtu wa safari sana.
Ah, kwa hiyo baada ya hapo ni kwamba wewe ndio ulibaki kama mlinzi wa yule kakako.
Yeah, nilibaki mimi kama mlinzi wa kakaangu na nyumbani, kwa sababu ndo nilikuwa wa mwisho, kwa hiyo bado nilikuwa na tegemezi la wazazi.
Mm. Aha, okay. Baada ya hapo
Basi ikiwa ni huo usiku, lakini nikashangaa hiyo siku kakaangu, mbona kama kuna kitu kinasikika sio kizuri upande wa kakaangu, kuna shida gani?
mm.
Akiwa ndani.
Na alikuwa kitu gani? Alikuwa anapiga kelele, analia, anagonga gonga au ilikuwaje?
Yeye binafsi alikuwa anapiga kelele, lakini katika kupiga kelele alikuwa analia sauti, yani kama anakongoro, kama kuna kitu kimempata.
Mm.
Sasa akasema shida nini?
Mm.
Na kweli akiwa kwenye hiyo hali, nilitoka ndani kwangu, nilivyotoka nikaingia ndani kule,
Mm. Mm. Mm.
nikamkuta yuko kama alivyozaliwa, hajavaa kitu chochote.
Aha. Kwa hiyo maana yake ni kwamba ulimkuta maana yake analia, analia. Alikuwa wakati huo amesimama au alikuwa anafanya nini?
Alikuwa amekaa, alikuwa hajasimama, alikuwa amekaa.
Na wakati huo ilikuwa ni kawaida yake kulia mida hiyo au?
Hapana, na ndio maana nilishangaa kwanza, nilipata na mshtuko kidogo.
Aha, ehe. Baada ya hapo nini kilitokea?
Baada hapo kweli nilifika katika kumwangalizia mavazi avae.
Mm. Mm. Mm.
Kwa kweli nilifanyaje?
Hapo nini kiliendelea?
Baada ya hapo
Mm.
sikutaka ile siri mamangu, dada yangu, kakaangu wakaifahamu, kwa sababu najua pia wangejua ile siri ni kitu ambacho kwenye familia ni kitu ambacho kina cha kudhalilishana sana.
Mm. Mm. Ya, si kinaumiza sana. Pole sana madam.
Lakini nilijitahidi,
Mm.
siku zikaenda,
Mm.
nikaja kujijua kama ni mjamzito. Lakini sikujijua mimi, nina mwenzangu nilikuwa nimesoma naye,
Mm. Mm. Usilie, pole sana.
nikaja nikamueleza ndugu yangu, nina tatizo.
Mm. Mm.
Ananiambia tatizo gani?
Mm.
Nikamwambia sielewi.
Mm. Ah, pole sana madamu, usilie, pole. Pole, ni mitihani tu ya dunia. Mpenzi mtazamaji wa Mikuly TV, hiki ni kisa cha kusisimua kama unavyoona dada hapo. Ana majonzi kweli kweli, lakini ni mitihani ya dunia ambayo alipitia. Usilie dadangu, ili igeuke kuwa funzo pia kwa watu wengine. Baada ya hapo nini kiliendelea?
Nilipomuuliza rafiki yangu akanambia
Mm.
shida nini?
Mm.
Nikamwambia sielewi.
Mm.
Nikaja kuna kitu ambacho nahisi. Ikiwa siku ya pili yake au siku ya nyuma yake ile siku nilijisikia hali fulani ya kutapika, alafu sikuwa na mwezini mwezi kama mmoja.
Mm. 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 Ndio.
Mwezi uliofuata nikahisi kutapika, lakini nikasema nilijifunza shuleni, tulisoma
Mm. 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 Mm.
hichi kitu, naona kama vile mbona sielewi.
Mm.
Kweli nilienda kwa rafiki yangu nikamuuliza. Nilivyomuuliza akaniambia umesahau kama tulisoma?
Mm. Mm.
Rafiki yangu wewe ni mjamzito.
Ah. Okay, na huo ujauzito ulikuwa ni wa kaka yako manake?
Na huo ujauzito nilihisi ni wa kaka, kwa sababu sikuwahi kwa mtu yoyote yule.
Ah. Ah, pole sana dadangu. Kwa hiyo baada ya hapo labda wazazi walijua, uliweza kuwajulisha au ilikuwaje?
Hapana.
Mm.
Hapana, sikuwahi kuambia. Na hata huyo rafiki yangu sikuwahi kumwambia mpaka leo najiuliza.
Mm.
Hiyo mimba ni ya nani?
Mm.
Huyo mtoto ni wa nani?
Mm.
Sikuwahi kumwambia.
Na wakati huo uliondoka nyumbani au ulikuwa bado upo nyumbani?
Nilichukua jukumu la kuondoka nyumbani, sikutaka kuendelea kukaa nyumbani.
Na uliwaaga wazazi au kuwaaga?
Niliaga, nikiaga natoka nje na nyumbani.
Mm. Mm. Mm.
Sio kwamba naishi Dar es Salaam hapa hapa, hapana.
Mm.
Dar es Salaam baba.
Okay, unaishi wapi?
Niko Tanga.
Pole sana dadangu.
Asante, nashukuru.
Mpenzi mtazamaji, kama ni mara yako ya kwanza kuweza kupita katika ukurasa huu, tunaomba uweze kusubscribe, kulike, kushare na kutani on notification ili kuweza kupata visa mbalimbali ambavyo vitakuwa vinaendelea kwenye chaneli hii. Kama mnavyomuona dada na majozi kwelikweli, na kutakia utazamaji mwema na siku njema. Chao.